Kazi.
Na unadhani kwamba hivyo walivyoenda kukamatwa na kudhalilishwa, kwa hiyo biashara imekoma, imeisha?
Si ndio operation?
Pale alafu itafanya nini?
Tunataka tuondoe.
Alafu wakishaondoa wanaondoa nini? Wanaondoa nini? Unaamini kabisa kwamba hiyo operation itakomesha?
What you concern kwenye hili?
Itakomesha hii biashara ya watu kujiuza?
Kwa maana yake bado watu watakuwa wanaendelea.
Watu wataendelea, watu wanajiuza majumbani, sembuse hao mnawafuata mtaani.
Ni badala ya kufikiria kwamba tutafute njia mbadala ambazo zitawafanya hawa watu kuwasaidia.
Ambayo ni ipi?
Na serikali sio shatoa option.
Ipi? Imeshatoa hizo njia mbadala.
Of course.
Zipi? Wamewapa nini?
Iko swala la mikopo, iko swala na vitu vingine kama hivyo, kwamba nendeni huko.
Mikopo ipi? Mikopo ipi? Wapi?
Lakini kwa nini mnakuja huko?
Wapi? Naomba unionyeshe huko ambako serikali imewapeleka.
Si serikalini.
Wapi? Kwenye nini?
Si njia mbalimbali.
Kufanya nini?
Kwanza wakiwa na uhitaji.
Kwenye nini?
Wakiwa na uhitaji maana yake wanaweza wakaenda kwenye hizo njia.
Njia zipi? Uzisemi zipi?
Si za kutafuta biashara halali, za kutafuta vitendo halali.
Ambazo ni ipi? Ambayo ni ipi?
Ukitaka ukifuatilia sasa utazijua.
Ni zipi hizo? Ili serikali itawapa mkopo, mkopo upi? Hizi shilingi mbili mbili wanagawia wanawake kila siku.
Huwezi kusema kwamba utambadilisha mtu, kumwachisha mtu kitu alichokuwa anakifanya wakati hujampa njia mbadala ya kuishi. Mpe njia mbadala, muonyeshe njia mbadala ya kuishi, kwamba usifanye hiki, hebu fanya hiki. Alafu baada ya hapo ukiona kwamba umempatia mtaji, umempa milioni 2, milioni 1, punguzeni mishahara wa bunge, wapeni hao mitaji, punguzeni sijui na nilima mishahara, sijui mshahara wa rais, punguzeni, wapeni mitaji hao, punguzeni mishahara sijui ya mawaziri, sijui punguzeni kule kujiweni ule ubinafsi wenu, kamateni hayo majizi hayo yaliyotajwa na CAG, kamateni hayo, yalipe hizo fedha, wapewe watu mitaji, tugawane tu hizo fedha. Yaani wasio wanakula tu watu 20, watu wangapi, tugawanage hizo hizo za kwetu, na hasa kwa watu kama hawa tugawanage hizo hizo, mpatie milioni kadhaa hapo akafanye biashara, alafu baadaye ukimkuta barabarani hapo ndo waanzaje kumwadabisha kwamba ule mtaji umeharibu nini, umeharibu fedha ambayo ni ya walipa kodi. Tulikupatia, umeitumia vibaya na bado umerudi barabarani. Hapo tungekuwa tunalaumiana kwa hivyo. Lakini mtu hujamuonesha njia mbadala ya kuishi, hujampa njia mbadala ya kujitafutia kipato, ya kupata kipato, hata hujui changamoto zake ni nini, haujampa njia mbadala yoyote, unaenda kumhifadhi mahabusu. Alafu baada ya hapo huyo mtu ataendelea tu kujiuza, hataacha. Akitoka hapo ndo ataanza kwa spidi kubwa. Kwa sababu gani? Hata ile fedha aliyokuwa nayo kidogo imepotea baada ya kuwekwa gerezani. Hatarudi kwa spidi kubwa, kwa sababu atatoka huko atakuta zile shida zake ziko pale pale, matatizo yake yako pale pale, watoto wake bado wanamwangalia vile vile, wazazi wake bado ni wanamtegemea vile vile, ndugu zake bado wanamwambia tunakutegemea. Sawa, umetoka mahabusu, afadhali umetoka shujaa wetu. Yaani wewe unamuona anajiuza, lakini uko anakuambia afadhali umetoka shujaa, afadhali umetoka jembe letu. Yaani sisi bila wewe hapa maisha hayaendi. Bora umetoka, yaani ulivyokuwa haupo, yaani maisha yalikuwa magumu. Kwa akitoka hapo kwa spidi kubwa anaenda kujiuza zaidi ya vile. Kainuka Mbarikiwa, mtu wa watu, kajitolea, hakuna mtu ambaye anamsaidia. Badala ya kuungwa mkono, huyo kakamatwa kapelekwa gerezani. Zaidi ya yote wakakataa kumsajili. Kwa nini? Sijui kwenye katiba yako umeandika kwamba utakuwa unasaidia watu ambao ni makahaba unawabadilisha, watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya unawabadilisha, walevi unawabadilisha. Hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Sober House, kanisa lako. Kwa hiyo hatuwezi kulisajili. Hizo ndo sababu za kanisa la Mbarikiwa kutokusajiliwa, ndo ambazo alipewa akiwa Dodoma. Kwambia hiyo sio kazi yako, hiyo sio kazi yako. Nitabadilisha majambazi sijui na nini na nini. Wakamwambia hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Kakamatwa, kaweka gerezani, kanisa lake hatukusajili. Sababu nini? Wewe sio sober house, kwa sababu umesema kwamba utakuwa unawabadilisha hawa watu. Ambapo ilitakiwa kwamba kama mngekuwa na nia ya dhati ya kuwasaidia hawa watu, ya kuwabadilisha hawa watu, ya kutokutaka nini, mnasema kwamba maadili, ya kutokutaka maadili yavunjwe, huyu mtu angeungwa mkono sana. Huyu mtu alitakiwa kupewa tuzo na kumwongezea, bwana, kama hata fedha yako ni chache au sehemu ya kuhifadhi hao watu ni chache, tutakupa na eneo kubwa zaidi, tutakupa na fedha tukuongezee, ili tu uweze kurekebisha maadili ya taifa letu. Na lile maadili gani? Ogelesha tu wenyewe, semeni tu kama mna lingine, basi hapo tutaelewa. Mbarikiwa na mke wake walijitoa na wamejitoa kwamba wanaweza, wameonyesha mfano. Mfano mmoja hapo nikiwemo mimi hapa. Wako watu ambao unakuta na serikali kabisa Polisi wanajua tu kabisa hawa ni watu ambao walikuwa wameshindikana. Huyu mwingine unakuta mpaka wanakuambia kwamba walimwambia tu kabisa kwamba sasa hivi ukirudi huku tunakuchoma sindano ya sumu. Jambazi sugu, mtu ambaye alikuwa yani anafanya matukio ya ajabu. Watu ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya na serikali wanawafahamu vizuri kabisa. Lakini kawabadilisha, kawasaidia, mtu huwezi amini. Kama hawa hapa, kama picha hizi hapa ambazo naweka hapa. Lakini nawakamata, nawapeleka jela. Wakitoka hapo wanaenda wapi? Hamjawapa mtaji, hamjawapa chochote.